Hii ishu ya uchawa imeasili kwa kiasi kubwa sana, ukiachana tu kwenye taifa, lakini hata kwenye hivi vilabu ambavyo vinashiriki katika michuano ya kimataifa ndani ya ligi. Tukiangalia tukisalia hapo hapo katika timu ya Yanga, tumeona kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika awali ambao wananchi wenyewe walikuwa wanaandamana kabisa kupinga, lakini hivi sasa kuna mambo ambayo pengine yanaweza kaendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Hawa mashabiki waandamizi wa ndani ya klabu ya Yanga wanashindwa kujitolea ufafanuzi. Ukienda ukiwauliza, wanakuambia kuwa hapana bwana, nitashindwa kusaidiwa na Engineer Hersi kwa sababu nimetoka kwenda kushout. Ni kweli kwamba kuna vitu ambavyo vinajificha nyuma ya haya mambo yote, pengine labda Engineer Hersi ama mtu yote ndani ya Yanga anaweza kawa anatumia mlungula kuhakikisha kwamba anafunika hizi mambo za kutoka mashabiki kutoka kwenda kushauti nje kwenye media kama hivi. Ni kwa sababu hii.
Inawezekana, na siku zote unaambiwa kwamba lisemwalo, yani kitu kama hakipo basi ukikisikia ujue basi kinakuja, kwa sababu kwa maana wanavyosema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja, it means kwamba ni kitu ambacho yamkini kikawepo, kwa sababu ni watu ambao wako hivyo. Nitakukumbusha kwamba klabu ya Wananchi leo hii kwa Benjamin Mkapa kuna mashabiki ambao wamewahi kuwapiga mashabiki wenzao wa Wananchi, kwa maana wao kwa wao, kisa tu shabiki amemkuta shabiki mwenzake anaeleza machungu yake ya ndani, basi anaamua tu kumpiga mwenzake ili asizungumze ule ukweli ambao upo, ule uhalisia, akiona kwamba anaichafua klabu yao, anaichafua nembo ya klabu yao. Lakini ukija kuangalia siku zote, maana ni kwamba unaambiwa kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, na siku zote shabiki au mtu, ili kitu kiweze kikaleta marekebisho au kikafanyiwa marekebisho, ni lazima sauti zilitoke, ni lazima watu wazungumze ili mambo yaweze kufanyika, marekebisho yaweze kufanyika. Ndio maana nikakutolea mfano pale mwanzo awali, mashabiki wa Simba walipiga kelele, ndio maana mabadiliko yamefanyika na msimu huu unaona kinachofanyika. Kwa hiyo ukija kwamba kuna baadhi ya vitu wanafunika kwa kutoa pesa, wanazungumza hao mashabiki. Hata Simba waliwahi kuzungumza mashabiki wakasema ya kwamba kina Kenzi Wanda na wengineo kama kina Simba walikuwa wanapewa hela na klabu ili kuitetea klabu, wakati ambao Simba kipindi hicho wamemwachia Ahmed Ally, yeye ndo anayeonekana front kuliko kiongozi mwingine yeyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasemwa, na siku zote ukikiona kitu kinasemwa yamkini kikawepo, na kama hakipo ujue kinafanyaje, kinakuja. Kwa hiyo kutoa hela kuweza kuwafunika, mimi siwezi nikasema moja kwa moja kipo kwa sababu sijashuhudia, ila ukiona kitu kinazungumzwa ujue kipo.
Ni kweli kwamba Simba ni bora kuliko Yanga, tukizungumzia kwenye issue ya uongozi, lakini pia hata kwenye issue ya maamuzi?
Kwenye upande wa uongozi pande hizi mbili ni tunaweza tukasema ni Sunche na Kapeto, Pwagu na Pwaguzi, Kurwa na Doto. Leo hii huyu akipiga kelele, huyu akipiga yowe, huyu uko anapiga kigelegele. Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa wakati huu tunaweza tukasema Simba wako imara, si kwenye uongozi tu, hata kwenye timu yao. Utaangalia ni namna gani ambavyo klabu yao wanaipeleka. Na nikukumbushe, hakuna mashabiki ambao wako mbele front siku zote, haijalishi timu imepata matokeo haijapata matokeo, kuzungumza kama mashabiki wa Simba. Kwa hiyo utakuja kujua ni namna gani hawa watu wamekomaa kiakili. Leo hii nitakukumbusha kitu. Wananchi kuna wakati wapate matokeo wasipate matokeo, wao huwezi ukawaona. Nitakutolea mfano, ulikuwa ni mechi ya Mwananchi dhidi ya TP Mazembe. Afisa habari alikimbia uwanjani baada ya mchezo, mechi walioshinda, lakini amekimbia afisa habari. Umeshanielewa? Mashabiki na wao kuzungumza hawazungumzi, wakati ndio wakati wao walikuwa sasa ni wa kuendelea sasa kuitambia klabu yao, kwa sababu wamerejea, walikuwa wamepotezana michezo ya mwanzo ya klabu bingwa, wamerejea sasa, ndio ilikuwa ni wakati wa wao kuzungumza. Wanasubiri wakishafanya vibaya waje waanze zile unajua ni namna gani, lakini pia tumwombe Mungu, inshallah tutafanya vizuri. Ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine uongozi wa klabu ya Simba uko imara kwa sasa kuliko wa wananchi, kwa sababu tunaona vitu ambavyo vinaendelea. Ndio maana hata kocha Fadlu wengi wanamlaumu anafanya rotation, lakini yeye anajua ni nini anafanya kwa sababu amepewa mamlaka. Leo hii kelele zilikuwa nyingi Simba, nakumbuka ameondoka ni kama sikosei mchezaji huyu kutoka Nigeria alikuwa anaitwa Okra, no.
Jina linafanana na okra lakini sio okra. Ameondoka Simba pale alikuwa anatoa maneno ya kwamba Simba wanapangiwa wachezaji wa kucheza. Unaweza ukaonyesha kiwango kizuri mazoezini lakini usicheze kwa sababu unapangiwa. Hivyo hivyo amewahi kuzungumza pia kocha, kitu ambacho kwa sasa hivi ukiangalia kwa upande wa klabu ya Simba ni kama kimerekebishwa. Ndio maana unaona mwalimu anamchezesha mtu yeyote ambaye yeye anamwona ana perform vizuri. Leo hii unamwona Kibu Denis ameumia, anaanza labda Kichasambi. Leo hii unaona ya kwamba kwenye upande wa viungo huyu Bruno Fernandes, Deborah Fernandez ameanza vizuri, lakini mwisho wa siku sasa hivi anaanzia benchi. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya vizuri anaanzia ndani, yeyote ambaye atazingua ataanzia nje, kutokana na mwalimu anavyoona namna gani anavyoenda kufesi mchezo wake. Lakini leo hii utaangalia upande wa klabu ya Yanga, anakosa penati Stefan Kiaziz, itapatikana penati nyingine atapewa, itapatikana penati nyingine atapewa. Ni namna gani bado kwenye upande huu wa uongozi haujakaa sawa? Kwa sababu ingekuwa ni namna nyingine, unaweza ukajiuliza mwalimu yamkini akawa anapangiwa, basi kile kipatikana penati apige mtu fulani, au basi hii mchezaji ni lazima aanze kwenye huu mchezo. Tumeelewa. Kwa hiyo bado kwenye uongozi wao sijui ni kutokana na namna ambavyo wana face na walipopoteza michezo yao miwili, kwa mata changamoto zile, ile pressure ya mashabiki na uongozi nao wakaingia kwenye ile pressure, wanashindwa kuienda au ni nini. Lakini kwenye upande wa uongozi, yes, Simba kwa sasa hivi wana uongozi imara kuliko wananchi.
Kuna neno linasema kujielewa ni kitendo cha kuelewa kitu gani ambacho unakifanya, lakini kuna mambo ambayo pengine sasa hivi yanafanyika, hata uongozi wenyewe pia unashuhudia. Yanga inapofanya vizuri hatusikii kelele wala hatusikii sio mabodigadi wamefanya hivi, lakini inapotokea Yanga amefungwa ama kudraw tu tunashuhudia huyu kapigwa, huyu kafanywa hivi, kafanywa hivi. Ni kweli hawa watu hawaelewi nini maana ya neno kujielewa?
Bwana, wananchi ni wazito. Kwa nini nasema ni wazito?
Yeah.
Matukio haya ya kupigwa wananchi kuwa na hasira, lakini pia maamuzi, kujielewa, kwa sababu nazungumzia sasa hapo ni vitendo kama vitatu. Wananchi kuna nyakati wanashindwa kujielewa. Nianze kwenye upande wa maamuzi. Haikuwa na ulazima wa aina yoyote ile kumtangaza Silva Movic kuondoka wakati wako kwenye mchezo wao muhimu uliokuwa unafuata siku ya kesho yake. Umeshaelewa? Wangeweza wakasubiri wakatangaza hayo yote baada ya mchezo kumalizika, lakini wanashindwa kujua ni wakati gani wa kutoa taarifa. Kitu hicho hicho ambacho wamekifanya pia wakati wanaelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera, mchezo ambao ni kweli walishinda, lakini endapo wangekuwa hawajashinda lawama hizi ungezisikia. Hichi kitu nakizungumza hapa kiweke kichwani. Siku ambayo wanatoa taarifa kwenye wakati ambao sio sahihi, wanaelekea kwenye mchezo fulani, wakapoteza huo mchezo au wakafanya vibaya kwenye huo mchezo, utakuja kusikia malalamiko ambayo wananchi watayatoa. Kwa hiyo kuanzia kwenye uongozi, kutoa maamuzi, kutoa taarifa ni kitu ambacho siku zote hawajawahi kufanya perfect hata siku moja. Lakini ukija kwenye upande wa maamuzi, ndio yale ambayo nimetoka kuzungumza, hawajui ni wakati gani ambao wanatakiwa kufanya nini. Ndio maana unaweza ukashangaa wamefanya vizuri kwenye mchezo, lakini hawataki kuzungumza, wanasubiri wakipoteza ndio waje kuzungumza, na wakizungumza, watakaozungumza ni wale ambao wana mapenzi ya dhati na klabu. Umeshanielewa? Sio wale ambao umezoea siku zote kuwaona wanazungumza, mashabiki ambao umeona ni wenye majina. Ndio maana umesema hapo ya kwamba yamkini kukawa kuna vitu ambavyo ni yamkini ni mlungumila au ni mteo unatembea chini kwa chini. Hicho kinaweza kikawa pia ni sababu ya watu kuamini kuna pesa ambayo wanapokea mashabiki, ndio maana wanapofanya vibaya hawataki kuzungumza, na wanapofanya vizuri pia wanashindwa kuzungumza kwa sababu hawajui ni wakati gani wa kufanya nini. Lakini pia ukija kwenye wakati wa kuzungumzia kuhusiana na attention yao, hasira zao ambazo wanakuwa nazo, ni watu ambao wamekuwa hivyo. Umeshuhudia mchezo wao dhidi ya USM Alger, jinsi ambavyo baada ya mchezo ilikuwa shabiki wa Simba anapigwa kibao, Pale pale akiwa afisa habari wa klabu yao. Kwa hiyo unakuja kujua ni watu ambao siku zote wana hasira. Mchezo dhidi ya Al Hilal mpaka mwandishi wa habari alipigwa. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa hivyo, lakini pia hata kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Ken Gold wameshinda, lakini bado ni watu ambao hawakuwa kwenye ile hali yao ya furaha, lakini kama ni wameshinda, lakini bado hawana furaha. Lakini pia vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya, wana hawa watu wanaitwa masteward, watu ambao wanaitwa makomando. Hawa makomando wanakuja kuleta mvurugano sana kwenye hizi timu. Ndio hayo umezungumza ukasema ya kwamba ni uchawa. Wale ni machawa ambao wanaharibu image za klabu bila wao kujua, kwa sababu hata aliyempiga kibao shabiki wa Simba alikuwa ni huyo komando. Pia juzi mwandishi wa habari mwenzetu walitaka kumvunjia simu kwa sababu tu alikuwa anarekodi tukio lao ambalo lilikuwa si tukio zuri la sintofahamu, kwa maana masteward au makomando wao wanagombana na walinzi wa uwanja, wanataka kupita mlango ambao sio, ambavyo ni vitendo ambavyo wamezoea wananchi. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye aina hiyo ya matukio siku zote. Unaweza ukashangaa mashabiki wa Simba wanahukumiwa wamevunja viti mashabiki wa Simba, lakini unaweza ukakutana na stori za shabiki wa Simba kampiga shabiki wa Simba mwenzie, stori ya shabiki wa Simba sijui kampiga shabiki wa Yanga, licha ya kwamba hivyo vitendo unaweza ukavikuta kwenye michezo kama ya dabi, mtu kaenda kukaa sehemu ambayo sio. Inaeleweka kuna ile eneo la Yanga, inaeleweka kuna eneo la Simba. Wewe shabiki wa Yanga, kwa nini ukakae kwenye eneo la Simba kama sio unahitaji kutafuta vurugu? Hivi vitendo hivyo ndio ambavyo vinaleta vurugu na kutafuta image ya upande wa pili kuwa na machafuko ya aina hiyo. Lakini ukija kwenye upande wa hasira, wananchi wanakuwa na hasira sana kuliko upande wa pili.
Moja kati ya kauli ambayo alishawahi kuzungumza alikuwa afisa habari wa klabu ya Yanga John Muro, alisema kwamba matukio haya ambayo yanatokea ndani ya kikosi cha Yanga tulitegemea labda kumuona Engineer Said akitoka nje kulizungumzia matukio haya. Unaona labda pengine kukaa kimya ndio panazalisha mambo mengi ambayo wewe umetoka kuyazungumza hapo sasa.
Of course inaweza ikachangia kwa sababu nikukumbusha kwenye upande wa Simba kuzuia mashabiki kuingia uwanjani, mwenye dhamana ya kuzungumza kwenye upande wa klabu ni watu kama sio watatu ni wawili. Ana dhamana rais wa klabu, ana dhamana afisa habari, lakini pia hata mwenyekiti msaidizi au makamu wa rais ambaye ni Arafat Haji kwa upande wa wananchi ana uwezo pia wa kuzungumzia klabu. Kwa hiyo hakuna ambaye hata mmoja ametoka nje kuweza kuvikemea vitendo hivi, kwa maana kwa upande wao pia ni watu ambao wanahalalisha. Simba walizuiliwa mashabiki kuingia Benjamin Mkapa na Kafu. Uliona Ahmed Ally alikuja pamoja na dada wa Fatma Dewji, dada wa Mohamed Dewji ambaye anaitwa Fatma Dewji kuzungumza na mashabiki, na wakaona namna gani ya kuweza kuwahendo mashabiki wale ni kuwatengenezea eneo maalum, kwa maana wanapiga vikali vita vitendo hivyo ambavyo vinafanyika kwa upande wa klabu yao. Kwa hiyo nilitarajia pia kama rais au makamu wa rais hawezi kutoka kuzungumza, wamwagize afisa habari wa klabu azungumze kwa niaba ya klabu, lakini mpaka sasa hivi hajazungumza. Ina maana vitendo hivyo wao kama wananchi ni vitu ambavyo wanavibariki. Ndio kauli ambayo naweza nikasema.
Na labda mikakati gani ambayo unafikiri labda Engineer Hersi Said aweze kuiweka, kwa sababu tunashuhudia kama kuna fununu zozote ambazo zinatokea ndani ya kikosi cha Simba, basi tunamuona mzee wetu Mangungu akitolea ufafanuzi hayo maswala. Unadhani ni kitu gani ambacho Young Africans anatakiwa kifanye chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said?
Kitu cha kufanya kikubwa ni mabadiliko. Siku zote unaambiwa kwamba kilicho kizuri hakikosi mapungufu au madhaifu. Na upande wa Engineer Hersi Said na yeye ana mapungufu yake kwenye uongozi wake. Kwa hiyo ni kuangalia ni namna gani kurekebisha kule ambako kuna makando kando. Siku zote unaambiwa kuiga kizuri sio vibaya. Na siku zote ukiwa jeuri unaambiwa huwezi ukajifunza. Leo kuzungumza mtu mmoja wa imani akasema, ni wengi wanaweza wakasema ah, huyo kaamua tu kuzungumza kwa sababu ni mtu wa imani, kwamba kuna klabu moja kwa sababu ina kiburi haitofika mbali, itaishia hatua ya makundi. Walichukulia kama masihara, tumeshanielewa. Lakini pia hata kauli ile yamkini ingetokea vilabu vyote vimeenda katika hatua inayofuata, yamkini isingechukua nafasi yoyote ile, lakini imechukua nafasi kwa sababu ipo kweli klabu moja ambayo imeishia hatua ya makundi. Kwa hiyo ina maana klabu hii ina kiburi, ndio maana mpaka sasa hivi haijatoka mbele kuzungumza kuzuia mashabiki wao Kufanya vitendo vya aina hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wao kama klabu wanatakiwa kujifunza, na kujifunza kwa mtu sio vibaya. Kuambiwa kwamba TP Mazembe wametoka pale Kongo kuja Tanzania kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu kwa wananchi, hatuwezi tukashangaa, kwa sababu ni klabu kubwa, ina mataji makubwa na inajua ni namna gani ambavyo klabu inatakiwa kuongozwa. Kwa hiyo wakiona kizuri wanapaswa kuiga, si mbaya kuja kuiga. Kwa hiyo hata wananchi na wao wanapoona ya kwamba kuna sehemu wamefeli, wenzao wamefaulu, wakiwafuata wakienda kuomba ushauri, hapa mmefaulu vipi na sisi tufaulu, sio vibaya. Kwa hiyo wanatakiwa tu wajirekebishe, waangalie kule ambako wanakosea ili waweze kuyafanyia kazi ili kuweza kuondoa hayo makando kando ambayo yako kwa upande wao.
Nataka nikurudishe kwenye jezi hizi timu za wananchi Simba na Yanga, nataka nikupeleke mpaka pale Italia, Internazionale Milan na AC Milan. Ukiona wanabadilisha kala, basi hata mashabiki wenyewe wanaweza wakaandamana. Lakini kwa hapa Tanzania tumeshuhudia Yanga jezi zake anakuambia ni jezi za goldi, wananchi wamekaa kimya. Ni kweli kwamba hawajagundua bado halisi ya timu yao ni rangi gani mpaka sasa hivi, au mpaka ni kwa sababu tu kuleta ujanja ujanja pengine inaweza ikaja kuharibu asili ya timu ama asili ya nembo ya timu?
Mpaka wanakoelekea sasa hivi jana kumeanuka. Ana swali lako hili sawa. Wananchi wanakoelekea wanajua siku zote bendera hufuata upepo. Siku hizo sasa hivi wana kauli wanakuambia dhambi za rais wao wapewe wao. Umeshanielewa? Sio kama wanazijua dhambi zake. Dhambi za mtu, kiatu cha mtu ukivaa ni kazi. Sasa just imagine kwenye vitu vya kawaida au wewe tu umeenda kuazima nguo ya mtu haiwezi kukustiri siku zote Na vile vile kiatu cha mtu ukivaa ni kazi.
kabisa.
Kwa hiyo wanazungumza siku zote, wananchi ni watu wa kufuata bendera, kufuata upepo. Kuna vitu ambavyo leo hii Simba wanaweza wakawa wamefanya tukio ambalo hawajapendezwa nalo, mashabiki ni watu wa kwanza kutoka kushauti kile kitu hawajakitaka, kile kitu hawajakipenda. Bwana, hichi ulichokitengenezea sisi hapana. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni watu ambao ni bendera fuata upepo. Simba sijawahi kuona ametengeneza jezi wametoka kwenye upande wa nyekundu wameenda labda kwenye damu ya mzee. Tumeshanielewa. Wapo kwenye ile ile nyekundu yao, wapo kwenye ile ile nyeupe yao na ile ile blue yao siku zote. Lakini pia na nyeusi kama sikosei. Lakini kwa upande wa wananchi tunaona hata upande wa jezi ya golikipa ile sijui ni blue au ni nini. Jezi ya njano ile imeenda kwenye goli kabisa, maana sio njano ile. Lakini rangi ya kijani nayo imetoka. Na kukumbusha msimu ambao wamefika fainali ya kombe la shirikisho. Wananchi siku zote asili ya jezi ya kijani ni jezi ya nyumbani. Lakini msimu walioenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho ni msimu ambao jezi ya kijani walikuwa wanaitumia ugenini. Tumeshaelewa. Kwa hiyo walianza kutoka kwenye uhalisia wao wao wenyewe, kama viongozi wameshindwa kusimamia, ndio watu wa kwanza kuendelea kuharibu ile nembo ya klabu na kuharibu ile taratibu ya klabu, ambako wananchi wanakuambia kwamba, nakumbuka wameshapita wadhamini wengi sana. Wamepita wadhamini kampuni ya mitandao ya simu, wamepita watu tofauti tofauti ambao rangi yao ni nyekundu, walikuwa wanakataa. Wameenda klabu bingwa barani Afrika ina logo nyekundu, wamevaa. So wanasema rangi nyekundu wavai. Tayari wametoka kwenye utaratibu wao bila wao kujua. Walishindwa nini kuikatalia CAF kuambia kwamba ile logo yenu yenye nyekundu sisi hatuvai? Kama umeweza kukatalia kampuni ya simu ibadili utaratibu wa kala yake, ukaenda kuwekewa rangi unayoitaka wewe. Kwa hiyo kuna muda kwa sababu ni watu ambao wanakurupuka siku zote, hawatumii akili siku zote, ni watu ambao wamekuwa wakikurupuka kwenye matukio na maamuzi. Kwa hiyo kutoka kwenye utaratibu wa kala zao ambazo wanatumia rangi ya kijani, njano pamoja na nyeusi, siwezi nikashangaa kwa upande wangu. Ni vitu ambavyo tayari wao walishatengeneza mlengo huo toka mwanzo.
Na kwa haya yote ambayo wewe labda umetoka kuyazungumza, tunakubaliana kwamba uongozi wa Yanga sio uongozi kamili.
Of course sio uongozi imara, sababu ni uongozi gani ambao hauna misimamo?
Ukiwa kama moja kati ya wadau wa soka hapa Tanzania, kitu gani ambacho pengine ungependa kuzungumza kwa viongozi, kwa sababu tunaenda kutamatisha, kitu ambacho ungependa kuzungumza kwa viongozi ambao wanakusikiliza sasa hivi na mashabiki ambao pengine wametega macho yao sasa hivi kuisikiliza, kuiangalia Romi TV?
Mashabiki, kitu cha kwanza nizungumze na upande wa uongozi. Siku zote wanaambiwa mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Wanaweza wakasema haya niliyozungumza ni kwa sababu ni mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, lakini nakwambia hakuna kizuri kisichokuwa na mabaya. Lakini haya mazuri leo hii tutakuja kuyaona kwamba ni mabaya pale ambapo wataanza kupoteana. Kwa hiyo ili wasipoteane kama viongozi, wanatakiwa kuangalia kwenye mapungufu yao waweze kurekebisha ili waweze kukaa sawa. Kwa upande wa mashabiki, pale ambapo unaona kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wa klabu yako, toa sauti, paza sauti, zungumza, ndio kitafanyiwa kazi. Ukikaa kimya utaendelea kuumia wewe. Kuna siku wameitwa wala miogo, walishauti, mwisho wa siku wakaja watolea ufafanuzi, sio wala miogo, mtu umetoka kula miogo. Hata kama umetoka kula miogo, miogo ni chakula. Sio kwa sababu wewe kinyaduka umetoka kula pizza basi na mimi nitaweza kula pizza. Mimi siwezi kula pizza, mimi uwezo wangu ni wa kula miogo. Umeshanielewa? Na miogo inanipa afya na inaendelea kunifanya na kuwa imara zaidi kuliko wewe unayekula pizza. Ila hayo watu hawazungumzi. Kwa hiyo kitu cha kufanya kama shabiki, pale ambapo unaona kuna kitu ambacho hakiko sawa, shauti, toa sauti, paza sauti, hivyo vitu vitasikika na hivyo vitu vitafanyiwa marekebisho. Mnapokaa kimya ndio mnazidi kupoteana.
Bwana huyo ndio alikuwa Vika 7. Hii ni Riomi TV. Bwana, usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tunakwambia ili ndio chaka la burudani zote za kimichezo kutoka kona mbalimbali. Ukitaka hapa nyumbani tunakuletea, ukitaka kimataifa pia tunakuletea. Mimi ni Wala Mjeruka, wewe unapenda kuniita kama Avante Vilaini. Kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike. Iko ndio cha kukumbushana. Kama umesubscribe channel mwanangu, na pia subscribe na mwanangu pia subscribe. Mambo yao yote chini. Sign out. Bye bye.